Exclusive habari kwa mara nyingine tena, Gq Vlog hapa. Nimekuja tena kwa mara nyingine, nataka tena niwakumbushe ni kwamba leo tunaenda kuangalia application ya Over Wallet kwa Kiswahili. Over Wallet. Application hii ya Over Wallet, ngoja ifunguke ili tuweze kuendelea. Okay, that's why wacha niweke password mimi. Yes, then niendelee. Hii application ya Over Wallet, unaona hizi ndio points ambazo nilikuwa nimetengeneza kwa muda wa mwaka mmoja. Hizi ni pointi ambazo 45,600. Watu wengi wamekuwa wakiuliza huu mradi umekuwa muda mfupi, alafu umekuwa na update nyingi, news za watu, application kudevelop, yani muda mfupi sana, watu wameuona muda mchache, na muda mchache mradi unakwenda kuzinduliwa, watu wamechelewa kufanya mining. So katika watu ambao mimi ni mwarefero ni watu wawili tu hawa hapa, friend card hawa. Unachokiona ndio hicho, Watanzania upokeaji umekuwa ni mdogo na uelewa umekuwa ni mdogo. Sasa hii mining hii ni project kama project zingine za mining ambazo si vizuri kuanza tena upya nikaanza kuelezea kuhusu mining ni nini, wakati huko kote tayari tumeshavuka. So huu mradi wa Over Wallet ni mining, lakini hii ni token ambayo inaenda kuzinduliwa hivi karibuni. Token hizi zinazinduliwa kwenye exchange mbalimbali. Sasa katika token hii ya Over Wallet, wakati sasa hivi wao wameingia kwenye testnet, yani majaribio ya testnet, watu kutumiana hizi points, kutumiana hizo token. Sasa katika testnet au majaribio ndo wanatoa hizo 10% za majaribio kwa kila siku mtu ambaye anayekuja kuclaim. Hapo juu unapoona kwenye next gap ndio sehemu hiyo ambapo una click hapo unapokea 10% kwa siku. Then unakuja hapa unakuja kuzi stake, unabonyeza kama kule juu ambapo kuna 840 unabonyeza neno top up, sawa, alafu unabonyeza hizi namba then unabonyeza next. Kwa hiyo na stake zile zote ambazo nilikuwa nazo 90 zilizokuwa nimeziclaim pale kwa muda wa siku 9, naamini 90. Kwa hiyo huku zimeingia 89, yes, 1% nafikiri ndio fee. So hapa ninachokifanya ni jinsi ya kustake, kuzistake hizi token za Over Wallet kwenye Palm wallet hapa, Palm stake. So nazileta huku, hazijafika bado, ndo transaction inafanyika mtandaoni, lakini zitakuja kwenye 841, zitaongezeka zile 90. Yes, kama unavyoona transaction complete. So hii ni testnet. Kwa hiyo hizi token ambazo zinafanyika hapa ni za majaribio, sio zile official. Sawa sawa, token official tuko nazo ni hizi hapa ambazo mimi niko nazo points 45,600. Sawa. Hivyo basi hizi testnet ni majaribio, huenda zikawa zina value au hazina value. Kwa hiyo inategemea mwenyewe mwenye mradi ana ajenda gani na hivi vitu. So Over Wallet sasa hivi wameenda mbali, wamedevelop kwenye testnet yao, wametoa token ambazo zipo kwenye exchange. Ina maana tayari zimekwenda kwenye exchange ya OX, zipo kule na mtu unaweza ukaenda kufanya, ukaenda kuclaim ukapata hizo token. So tuanze tukaona kwa pamoja hiyo huu mradi. Sasa hii ni account yangu. So hapa nakuja kwenye account, then nakuja juu kwenye Over Wallet OKX na click hapo na join tu moja kwa moja. Tayari mimi nishaunganisha muda mrefu account yangu na exchange ya OKX, nimesha connect muda mrefu. Sasa ninachokifanya mimi hapa, I'm sorry guys, back to low. Ninachokifanya ni kuja kwenye, kama tayari nipo huku, nakuja kwenye hapa chini kulia kwenye discover, kuja kwenye discover, nakuja kwenye crypto katikati pale crypto hapa crypto the pad DP. So mpaka hapa chini kwenye Over Wallet una click Over Wallet, itafungua kama hivyo, alafu uta click Tena wallet utaiclick hapo, mimi tayari nimesha verify. Wewe kama bado utaanza juu kwenye complete hapa, utafanya vigezo vya kuconnect account yako ya Over Wallet kule na uconnect na hapa, then utakuja hapa chini utakuwa una claim kila siku Over Wallet 10 ambazo wanatoa hizi wanazozitoa kwenye, kwa mfano kama huku hizi ambazo tayari washazileta kwenye exchange kama hii kubwa, watu tunakuja tuna claim huku, tunapata kuona ni kama huu mradi sasa unaelekea pazuri na unaelekea kwenye hatua nzuri, kwa sababu tayari wameshaingia mkataba na exchange kubwa duniani. Nikumbushe kwamba OKX ni wadhamini wa Manchester City. Sawa, naenda kufuatilia kwenye peji zao, utaona hii application ya crypto kama hii ni exchange kama unavyozungumzia Binance, exchange nyingi za cryptocurrency, Binance, Huobi, KuCoin, Bitmart, hizo Elobank, Binance, Max, Global nini na zingine nyingi, zote hizi ni exchange. So hapa unapata kuona jinsi gani mimi nimeanza kuclaim hizi token zao 10. Kwa hiyo nimeanza toka tarehe 18 April ndo mradi ulipoletwa na tangazo tukalipokea kwenye akaunti yao ya X, zamani Twitter. So after hapo nikaanza hiyo program ya kuclaim 10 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 10. So ukiangalia hivi hapa 1 2 3 mpaka 9, sasa hapa 10, hapa 11. Kwa hiyo sasa hivi nina token ambazo huku ni 110 ziko hapa. So ni hatua nzuri, ndio unavyoona mradi wa Over Wallet umefikia sasa. So kama kuna mtu kulikuwa kuna swali unataka kuniuliza kuhusiana na Over Wallet, yes, nakaribisha maswali under description kwenye comment, niachie maswali niulize kuhusu mradi huu. Watu wengi wanaona mradi huu nimechelewa sana kuuleta na kuuelezea. Jamani guys, sometimes mimi ni mfanyakazi kampuni zingine ambazo nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo ni mara chache sana napata time ya kuelezea vitu kama hivi. So comment zinapokuwa nyingi na maswali yanapokuwa mengi, ndio mnaponifanya mimi kuanza kuelewa, okay, kumbe mashabiki zangu kuna vitu nataka niendelee kuwajuza zaidi na tuendelee kupambana. So ndo maana najaribu kushare video kama hizi kuwaelezea miradi hii iliyokuwepo. Hii miradi yote ni ya imeletwa huku watu wa claim hizi token, lakini kila mradi unaoona hapa lazima ushiriki kwenye mining airdrop yake kwanza. Mradi ndio ukiletwa kwenye exchange kama huku, basi ni wewe una connect hiyo mining application yako na exchange, basi kila kitu kinakuwa kiko safi kama mimi ambavyo vile nimeonyesha. So guys, ndio hivi ilivyo wallet. Sawa sawa. So Over Wallet wakitoa price yao wenyewe wanasema ni mwaka huu mwezi wa 6 wanataka kuleta mainnet yao. Yani mainnet ndio itakuwa sehemu sahihi kujua bei ya hii token inauzwa kiasi gani, na mimi kwa mfano nina token 45,000, kwa hiyo nitapata kiasi gani. Kwa hiyo kama hii token ikiwa inauzwa kwa $1, kwa hiyo mimi nitakuwa na $45,000. Kama token hii itafika bei ya $2, basi na mimi nitakuwa na zaidi ya dola 45,000 fanya mara mbili yake. Kwa hiyo nitakuwa na kiasi hicho cha fedha. So after wakileta mainnet, utaona hapa kwenye account kwenye dola itasoma kiwango ambacho ninachomiliki kwa sasa hivi. Huku hakuna fedha, sijaweka kiasi chochote kwa sababu huku ni sehemu ya kuclaim hizi airdrop tu peke yake, airdrop NFT. Haya yote yanafanyika kwenye exchange. Yaani ukiona mpaka mining imeletwa kwenye exchange tayari kwa ajili ya airdrop claim hizi testnet, I say hiyo program hiyo, huo mradi uko tayari na uko mbioni kuzinduliwa. So ni kukaa tayari na kusikilizia update news wa nini unafanya, nini unatakiwa ufanye, na wewe ambaye umeshiriki kwenye huo mradi toka mwanzo mpaka sasa, nini unatakiwa ufanye, na hivyo unatakiwa ufanye na ushiriki kwenye huo mradi mwanzo mwisho, usikilize habari. Ndio maana tunasema join kwenye group zetu. Ukisha join kwenye group, tutakuwa tuna share hizi fundamental news. Sawa sawa, tutakuwa tunashirikiana kwenye hapa na pale kupeana taarifa, hivyo ndio inavyotakiwa. So hii ndio unavyoona exchange ya OKX. So token zote zipo. Mfano mzuri, Haya, tuzungumze kwenye Bitcoin. Bitcoin ambayo sasa nataka kuifungua. Bitcoin hii 2010 ilikuwa inauzwa $1. Sasa hivi Bitcoin moja inauzwa dola elfu sitini na ngapi? Na tatu. So toka 2010, 2001, 2010 mpaka sasa ni miaka mingapi imevuka? Basi tufanye miaka 20 wa huu mradi. Kwa mfano na ungekuwa kipindi hicho. Sasa hivi ungekuwa na milioni mia ngapi? So ni miradi ya muda mrefu inataka mtu mwenye akili na uvumilivu na utayari. So kama unataka mradi wa muda mfupi, basi ina maana wewe ni mtu ambaye unashindwa kuwekeza investment. Investment haihitaji mwaka mmoja miezi 6. Investment inachukua zaidi ya miaka 2, 3, 5. So unapofanya investment, elewa, sio investment unafanya ili bado umefanya investment, unajiongopea kwamba wewe pia umeshiriki kwenye investment. Sasa kwenye hizi mining application sisi tunachokifanya, tunashiriki kwenye miradi ya bure ambayo baadaye ikiletwa kwenye hizi exchange ndio tunabadilisha zile token zetu na kuwa pesa. Hizo token zinatokana na vipi? Vile tunavyoshiriki kwenye mining zile application za kila siku, unafanya mining kila siku, unakuja kwenye application unaiweka on ama una clear, una add marafiki, unakusanya zile token zako kila siku, kila mwezi. Yani kadri ile application usifute kwenye simu na usifute na wala usiache kusema leo sijaingia kuclaim, kwa sababu wewe mbona kwenye Facebook unaingia mara nyingi? Facebook unafuata nini? Wanawake, mademu, Instagram zinakusaidia nini? Connection, sawa. Na hizi pia ni sehemu moja wapo. Fanya mining kwa muda miaka 2, mwaka mmoja, miezi 6, inategemea na programu wenyewe au mradi wenyewe. So fanya mining then utapata fedha. Acha ubishi, sikiliza kile ambacho kinaelezwa. Link ya kujiunga na group letu nakuwekea na description kwenye chini ya hii video. Kwenye description hapo nitakuwekea, then join kwenye group, uliza maswali, mradi upi unataka tuuelezee, tutaelezea, tutauchambua kwa Kiingereza, sisi tutaufanya kwa Kiswahili na kila kitu kitakaa vizuri kabisa, wala usijali. Mimi nipo hapo kuwajuza na kuwasogezea zile info news, taarifa kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, trade, mining, news zozote zile utazipata kutoka hapa Gq Vlogs. This time usisahau kusubscribe, kulike, tuendelee kujuzana vitu vingi zaidi ndugu zangu. Nawapenda sana na nahitaji kuwafundisha vitu vingi kwenye hizi mining application na vitu vingine vingi kuhusiana na masuala ya NFT, unanunuaje NFT, unanunuaje masuala ya Web3. So guys, appreciate. Next time, see you, bye bye. So update ndio hiyo kutoka kwenye Over Wallet. So unaweza ukajiunga this time ukaenda ka claim kama mimi kila siku na claim napata hizo, lakini bado ukija kwenye akaunti yangu ya Over Wallet yenyewe huku bado niko na 45,000 hizo token. So hizo token ziende baadaye zije zinduliwe na $1, mimi nitakuwa na dola 45,000. Ikizinduliwa application hii, token hii ikizinduliwa ya Over Wallet, mimi na $5, basi mimi nitakuwa 45,000, iongeze mara 5, itakuwa na kiasi gani cha fedha. So mradi huu nimeshiriki kwa muda mrefu zaidi ya miaka mmoja sasa, kwa sababu mradi huu ulikuwa nilikuwa nauona una uharaka sana, wenyewe nilikuwa naona wanauharakisha. So bye bye, see you next time. Hapa pia utapata kupitia kwenye wanasema X, mtandao wa X, utapata kuona taarifa zao, watu wanaacha zile comment, wanasemaje watu mbalimbali kuhusiana na huo mradi, umeona. So ninachojaribu mimi kukiongea kwako sio kwamba ninakujaribu kukudanganya, sijui kukueleza vitu ambavyo havipo. So hivyo ndio vitu ambavyo vilivyopo. Shida ni kwamba Watanzania hatutaki kusikiliza na hatutaki kuheshimu knowledge ya mtu aliyokuwa nayo. Tuko tayari kublame na kucomment vitu ambavyo havihitajiki na wala vitu vibaya vya kupinga, vya kuumiza ambavyo mtu vinaweza vikamfanya aache kufanya hizi anachokifanya. So guys, mimi na appreciate sana ambacho nyinyi mnaendelea kunitendea, kulike, kucomment video zangu. So appreciate that. Nashukuru sana kuendelea kujifunza. See you next time. Bye bye.